Ya zile changamoto zote ambazo zilikuwepo kwenye bima zetu zile za nyuma, ile CHF na wale wengine walikuwa wanapata changamoto kwenye NHIF, zote zile zimefanywa kazi, zimeondolewa. Sasa bima yetu imenyooka kama rula. Leo ukikata bima yako hakuna changamoto yoyote ambayo hatujaijadili ambayo haikupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nitoe wito na rai, twende tukajiunge na bima ya afya, kwa sababu ugonjwa hauna nini? Hauna hodi, na wala tusisubiri hiyo lazima ya 2026. Kwa sababu ugonjwa sidhani kama utasubiri 2026, sio? Mtu anaweza akaumwa muda wowote. Kwa hiyo ni wakati wetu, ni nafasi yetu ya kuweza kupata hiyo elimu, lakini kipekee kuweza kupata hiyo fursa ya kuwa na hizi kadi za bima ya afya ili tuweze kutibiwa kwa raha mustarehe. CCM oye! Wazee wangu, ajenda zangu tano zote nimemaliza nilizotumwa kwenu kuziwasilisha, na naamini nimeziwasilisha vizuri na zimeeleweka. Kama kuna sehemu kutakuwa na changamoto, nimesema kikao hiki vile vile na nyinyi mna nafasi ya kuzungumza pale ambapo mmeona kwamba kuna jambo la kuzungumza. Lakini tungependa sana kama kutakuwa na mtu ambaye atazungumza, mjadala wetu ujikite kwenye chama cha nini? Cha Mapinduzi. Umeona hizi ajenda karibu zote zinahusu chama cha nini? Cha Mapinduzi, isipokuwa hii moja, hii ya bima ya nini? Ya afya. Kwa hiyo yale ambayo yanahusu Chama cha Mapinduzi leo nafasi yetu kujadili, kwa sababu haya mengine yana nafasi nyingine. Tukikutana kwenye mikutano ya hadhara huko tunazungumza yale mengine ya kijamii. Unaona, lakini kama unalo unadhani ni muhimu kulizungumza hapa, basi tusisite kulizungumza. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuhubiri uhai hapa kwa maneno. Tumeelewana? Tunahubiri uhai kwa nini? Kwa vitendo. Na mimi siwezi kuja hapa mbunge wenu nikasema jamani, sasa tuwe hai, wanachama wawe hai. Kwa nini? Kwa maneno matupu, sio? Tunahitaji wanachama hawa wengi hawajalipia ada zao. Katibu, ada hapa kwa mwaka bei gani? 1200. Kwa miaka miwili 2400. Kwa miaka mitatu 3600. Kwa miaka minne 4800. Wanachama wenzangu, wajumbe wa mkutano huu, mimi naomba mridhie. Hii si 2024, si ndio? Mwakani 2025, sio? Mwaka unaofuata 2026 ambao bima ya afya itakuwa ni lazima, sio? 2027 tuna uchaguzi tena wa ndani ya chama, si ndio? Maana tumefanya 22, tutafanya mwingine 27, si ndio? Mimi naomba nilipie, ni cover matukio yote kwa wajumbe ambao wamefika hapa. 2024 tuna uchaguzi wa vijiji na vitongoji, sio? 2025 tuna uchaguzi mkuu, au sivyo? 2026 tuna bima ya afya ya lazima kwa wote, sawa? 2027 tuna uchaguzi ndani ya chama. Hao wanachama kipindi hiko chote wanatakiwa wakutwe hai. Naomba mridhie nilipie miaka minne. Makofi mengi kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uridhie wanachama wote waliohudhuria kikao hiki. Mimi nitawalipia ada yao wanachama kwa miaka minne. Sawa? Mtawalia, yani mfululizo. Tunaelewana vizuri? Miaka mingapi? Minne. Sawa? Nitaomba mridhie Mwenyezi Mungu atuweke hai. Sawa, tuje kuonana tena Januari mwaka 2028 baada ya matukio haya yote kupita, sawa? Wakati huo 2028 mimi nitakuwa ni mbunge wa awamu ya ngapi? Ya pili, si ndio? Kwa sababu tulikubaliana 2020 kwamba mimi nitakuwa mbunge mpaka si mlisema nyinyi mimi mpaka mbunge mpaka kwa 2028 tunakuja hapa tunakutana tena kwenye kikao kama hiki. Wataka kuwepo kwenye kikao hiko nasema tena nalipia tena labda miaka 5 au 10. Umenielewa? Ili kukava matukio mengine yote, au sivyo? Kwa hiyo hapa wajumbe waliohudhuria kikao hiki ni wajumbe 86. Makofi mengi kwenu. Maana pale Azimio pale tumetoka walikuwa na wajumbe 70 tu. Sawa? Hapa kati ya wajumbe 200 au wanachama 200, wanachama 86 wamehudhuria kikao hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, na walipia wote miaka 4. Tumeelewana? Lakini kwa mujibu wa kanuni na katiba hii ya Chama cha Mapinduzi, ada kila mtu analipa yeye mwenyewe kwa mifumo ile niliyoitaja. Kwa hiyo nakupa mzigo, unaenda kuweka kwenye M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa au Tigo Pesa, au utakwenda mwenyewe kule CRDB. Utakwenda kulipia on your own time.
Kwa muda wako wewe mwenyewe, sawa, kama leo, kama kesho, kama kesho kutwa, lakini isizidi mwezi ujao, kwa sababu tuna Chama cha Mapinduzi kinazaliwa. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu siku 10 hizi mkafanya nini? Mkalipia. CCM oye! Katibu wetu wa wazazi atakuja kueleza utaratibu ule mwingine, lakini tuna mtaalamu yuko pale. Sisi wakati tukiondoka, mnaweza mkabaki kidogo, yeye akawaelezea mfumo jinsi unavyofanya kazi na akawasaidia wale wengine kulipa. Sasa wakati jamani, mzigo huu hapa hapa, kila mtu ana moja moja yake, yaani hii kila mtu ndio miaka 4, maana ni 4800, sawa? Hii 200 inayobaki hapa kwa wale wenye watoto, kanunue pipi ufanye sadaka kwa watoto.